Jina naitwa Alhaji Saidi Zege. Mimi nilisoma shule ya msingi Tabata Jaika. Tabata Jaika pale nikafaulu, nikaenda sekondari Ugombolwa ambayo iko Segerea kule.
Okay.
Wanasemaga Asante Kikwete wenyewe wanaziita.
Kikwete, yes.
Ya Asante Kikwete. Historia yangu kwa ufupi, ilianza katika klabu ya Twiga Tabata. Kwa ligi daraja ya 4 pale. Nimecheza pale kama mwaka miwili hivi, kwa sababu ndio kwa timu yangu ya mtaani.
Yeah.
Baada ya hapo akatokea brother fulani anaitwa Ronaldo Adolf, atakuwa anacheza JKT Ruvu Star. Ya akatuchukua tuko mimi na Domayo. Atupeleka katika kituo kimoja kinaitwa Twaripo, kama nakifahamu, kwa taifa kwa pembeni pale, ya chakula watoto pale.
Yes.
Nikacheza pale kama mwaka mmoja hivi, Mungu mkubwa, tukapelekwa JKT Ruvu B, Ruvu B. Mungu akasaidia, performance yetu ilikuwa nzuri, mimi na Frank Domayo tukapandishwa timu kubwa. Timu kubwa pale tukacheza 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 tukacheza. Mungu Sasumani, Frank Domayo mwenzangu akaitwa timu ya taifa. Sasa mimi kama mimi nilikuwa najisikia vibaya, mwanangu kaitwa timu ya taifa, mimi kwa nini nishindwe? Frank kila siku ananipa moyo, pambana, utaitwa timu ya taifa, pambana. Nikapambana, mwisho wa siku na mimi najisikia faraja sana, waje kusikia bwana na unaitwa timu ya taifa vijana under 23, under 20 ile. Kwa bahati mbaya nikaja kupata ajali ya bodaboda, natoka zangu kambini JKT Ruvu mnala kuwa usiku, hodi zangu nyumbani, kipindi nilikuwa nakata bata, ni mwananchi pale. Navuka barabara nikapata ajali ya pikipiki, pua kushoto. Nikauguza kama mwaka mzima. Nikakaa nyumbani. Kaa nyumbani nikapata dira yote. Si unajua tena ukaumia mpira wetu wa kisasa wa kibongo. Nikapoteza dira yote kabisa. Nikauguza mwaka mzima. Baada hapo nikapona. Kupona nikawa bidi nianze tena chini. Nikaja timu ya Bajaro, iko daraja ya pili kabisa. Nikasaini pale, nikacheza, nikawasaidia timu, nikawavusha kutoka chini, nikaleta mpaka juu ngazi ya mkoa, tukapambana tukashinda kwa daraja ya kwanza. Baada hapo tena nikatoka Bajaro nikasaini Kiluvya. Kiluvya tena nikatoa chini huku, nikapeleka mpaka daraja ya kwanza. Nikasaini Kagera msimu ulioisha huo. Nikasaini Kagera, nikacheza Kagera pale raundi ya kwanza. Kuliko na makubaliano bana mimi na viongozi, hatukwenda sawa, hatujagombana, hatukwenda sawa makubaliano. Mimi kama mimi nikaamua basi ngoja nivunje mkataba. Baada ya hapo nikasaini KMC ya nini Kinondoni Manispaa hapo.
Okay.
Ya daraja ya kwanza hii. Nikacheza daraja ya kwanza pale raundi ya pili nakumbuka. Sasa nilikuwa nakaa nyumbani hivi hivi ligi kisha na kwa sio vizuri. Ngoja nicheze hapa nizugezuge. Mungu akijalia. Na kweli nikacheza pale. Tukashinda kupanda kwa pointi 2, nadhani pointi 2. Tukashinda kupanda tukawa wa pili. Ilikuwa hamasa kubwa kwa kweli, alikuwa ni Musa Hassan Mgosi. Kipindi kile si bado Yanki Mgosi alikuwa bado yuko vizuri sana. Nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana, alinivutia kwa kiasi kikubwa sana. Changamoto ziko nyingi sana. Hakuna unasema kwenye hakuna kazi iliyokosa changamoto. Changamoto ziko nyingi sana sana, hasa kwa kazi yetu sisi hapa. Kama kuna kuumia kama hivyo, nipoteza direction mwaka mzima nikaa nyumbani. Kwa maana ukianza unaanza tena moja. Matarajio yangu mimi naangalia sana mbali. Huwa ni mtafutaji. Kuna kipindi nilikupo Kongo, mimi mwenyewe nimeenda Kongo kutafuta timu. Kwa maana matarajio ya kucheza nje. Ya jambo gumu kiukweli nilipopata ajali. Kwa kitendo cha kupata ajali na pikipiki tu, nikapoteza timing yangu yote mimi. Nikakaa mwaka mzima nyumbani. Kwa kitendo kile siwezi kusahau maishani mwangu. Jambo ambalo linaweza kunifurahisha kutoa timu ya taifa vijana, sababu niko na hamu sana. Niko mazoezini pale, watu wana, Haji bwana Charles Kilinda ananiambia pambana, utaitwa, ananipa moyo. Na kweli nikapambana, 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 mwisho wa siku nakuja kusikia jina lako linatajwa miongoni mwa watu 25. Nilifurahi sana sana sana, nilifurahi sana hadi mtaani, nyumbani pale. Sababu mimi napendwa na watu wengi sana mtaani. Pia nao walifurahi sana. Kitu ambacho kinatukwamisha sisi Wachezaji wa Bongo kutoenda kucheza soka nje la kulipwa ni mfumo mzima. Mfumo mzima tunaanzia chini. Cha kwanza tujiwekeza kwa vijana. Tungewekeza kwa vijana mpaka wanakuwa, hata tukienda nje tusingepata shida. Cha pili pia nasema masponsa, mawakala kwa wachache sana Bongo, tofauti na nchi jirani, nchi zetu Nigeria, South Africa, unakuta kuna mawakala wengi sana. So unakuta Tanzania wakala wao wana wachezaji wengi sana. Kwa mfano Samatta amecheza hapa, malengo yake ya sasa mimi nicheze nje, na sasa hivi anacheza nje. Sio kugumu ukimwonya kujiwekea malengo yako, kwa sababu mimi naenda kucheza nje, nipambane nicheze na nacheza nje. Lakini kuna wale fulani hapa wachezaji ambao wanashindwa kwamba washazoea maisha nini ya Bongo, kushangiliwa, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, akipata 200 300, akipata milioni na kuna akaunti yake na milioni 100, baada ya waze milioni 100 nyingine, lakini anawaza kushuka tena.
Viroba vya mchele.
Si unajua wazetu wanafanikiwa Afrika Magharibi, mtu unakuta anatembelea gari ya milioni 200, kesho anawaza nitembelea gari ya milioni 300.
Okay.
Wachezaji wanataka kwenda nje kwa sababu sio ya kipesa. Sasa unaweza kusema kipesa hapana, inakuwa sio kweli. Kwanza kulitangaza taifa, cha kwanza. Cha pili, akitoka mchezaji mmoja nje, hao wengine pia wanafuata kujenga timu ya taifa nzuri. Lakini ungesema labda natoka nje kwa ajili ya kifedha, hapana. Au siendi nje kwa vile kuna hela ndogo, si kweli. Wachezaji wanatoka nje kwa ajili ya kutangaza taifa lao.